Vipi mtazamaji wa Global TV? Mimi naitwa Gabi Mtanzania na hii exclusive interview na Seven Mosha. Habari yako dada yake?
Salama kwema.
Mpango mzima.
Yanaendelea.
Ming'ao ile ile.
Vile vile.
Unyama ni mwingi sana.
Mno.
Natamani kufahamu siku ya kwanza unapata uteuzi wa kuingia kwenye kamati ya tuzo, hisia zako, akili yako ilikuwa inawaza nini? Furaha yako ilikuwaje?
Nilifurahi kwa ujumla. Ni kitu ambacho naamini kwamba mimi na kamati yangu tukiingia tunaleta utofauti mkubwa. And then at the same time walivyotangaza tukaona okay, this is good. Kwa nao pia wameona hicho. Kwa hiyo ni jukumu kubwa to be honest ambayo tumepewa, na overall I was happy and ready.
TMG, TMA. Ya, ndani yake kwenye kamati kuna Prefunk, kuna Minja na wengine.
Ndio. Yes.
Kwako hii unaona tuzo hizi zinakwenda kuwa za namna gani?
Zitakuwa na utofauti mkubwa sana, zitakuwa na hadhi kubwa, na kwa kweli Watanzania kwa ujumla watafurahia tuzo kwa kuona ni hadhi gani na wao wanaweza kushirikishwa kwa naweza kusema celebrate wasanii wao waliofanya vizuri. Maanake mwisho wa siku wao ndo wanasikiliza mziki na hao ndo wamewafanya hao wanamziki wakuwe waende kule. Kwa hiyo to be honest, upande wa consumers watakuwa wamefurahi, wamehusishwa kwenye kitu ambacho wamechangia, na upande wa wasanii pia watafurahi kwa hadhi ambayo tumewajengea na tunawathamini.
Tumeona jina la Diamond Platnumz likiingia kwenye tuzo, lakini Alikiba, Harmonize, Jay Melody na wengine. Lakini huko nyuma tuliona Diamond kuna kipindi alishawahi kusema kwamba yeye asishirikishwe kwenye tuzo za Tanzania. Labda ilikuwa uwepesi kiasi gani kumfikia na ugumu kiasi gani?
Sisi tulivyofanya registration ikatoka. Wakati mwaka uliopita sisi tulikuwa tupo. Tuzo sisi tumeanza mwaka huu. Kwa hiyo tulivyotoa registration, kila mtu aliingia kwake kwa kuona. Kwa hiyo sio kwamba tulipigia kila msanii, naomba uje, registration ilitoka na nadhani kila msanii, na sio naweza kusema sio Diamond peke yake, maana kwenye kila kitengo cha wasanii kwenye mambo ya dance na nini kwa kuna malalamiko fulani fulani. Kwa hiyo tuliitwa kurekebisha hayo hizo naweza kusema setbacks. Kwa hiyo tulivyotangaza na ikaonekana kwa wao kwamba vile vitu ambacho tulilalamika vimetengenezwa, basi wakaona basi ni tuingie.
Uwepo wa Seven kwenye hizi tuzo, kwa maana kwenye kamati, kinakwenda kuongeza kitu gani ambacho hakijawahi kufanyika kwenye tuzo za nyuma huku na kuleta ubora ambao labda Watanzania na watazamaji wa tuzo hizi watakwenda kuutazama?
Yaani naona kuanzia tulivyoanza ni kitu ambacho kinaonekana. Labda tukishamaliza tuzo mimi niwaulize nyie, uwepo wetu kama kamiti mmeonaje?
Bana Seven, labda tuambie chochote kile ambacho kipo kwenye tuzo na watu bado hawajakifahamu na hakijazungumzwa hapa. Watanzania wategemee nini?
Anapenda kusisitiza tu kwamba leo tumetangaza categories tatu ambayo ni nyimbo bora ya taarab, nyimbo bora iliyofanya vizuri Tanzania kutoka East, West and South Africa, na mwanamuziki bora kutoka Tanzania, wa kiume kutoka Tanzania. Tunavyoendelea mpaka Jumanne tutakuwa tuna announce hizo categories zingine kama kwa kila baada ya masaa. Kwa hiyo waende kuangalia platform ya Pepsi ambayo ni Pepsi_TZ on Instagram, hivyo hivyo kwenye Twitter na vile vile kwenye platform ya Millard Ayo.
Asante.
Asante sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.